Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Novemba 12 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunajikabidhi mikononi mwako na tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana. Limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 25 na ile aya 6. Neno la Mungu linasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana arusi, tokeni mwende kumlaki. Ujio wa Kristo kama kuhani wetu mkuu katika mahali patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya utakaso wa hema takatifu unaonyeshwa katika Danieli sura ya 8 na ile aya 14. Ujio wa mwana wa Adamu kama mzee wa siku kama unavyoonyeshwa katika Danieli sura ya 7 na ile aya 13, na ujio wa Bwana katika hekalu lake uliotabiriwa na Malaki ni maelezo ya tukio lile lile, na tukio hili linawakilishwa na ujio wa bwana harusi katika harusi ulioelezwa na Kristo katika mfano wa wanawali 10 wa Mathayo 25. Katika msimu wa kiangazi cha mwaka 1844, tangazo tazama bwana harusi amekuja lilitolewa. Matabaka mawili yaliyowakilishwa na wanawali wenye busara na wanawali wapumbavu yaliibuka hapo. Tabaka moja ni wale waliotazamia kwa furaha kutokea kwa bwana wao, na ni wale ambao walikuwa wakijiandaa kwa bidii kukutana naye. Tabaka jingine ni lile ambalo kwa kusukumwa na hofu na kwa sababu ya kutenda kwa mihemko waliridhishwa na nadharia ya ukweli, lakini hawakuwa na neema ya Mungu. Katika mfano, wakati bwana harusi alipokuja, wale waliokuwa tayari waliingia pamoja naye harusini. Harusi inawakilisha tendo la Kristo kuupokea ufalme wake, mji mtakatifu, Yerusalemu mpya, ambao ni mji mkuu na mwakilishi wa ufalme, unaitwa bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Malaika akamwambia Yohana, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho, anasema nabii, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21 aya 9 na aya 10. Kwa uwazi ndipo bibi harusi anawakilisha mji mtakatifu, na wanawali wanaotoka kwenda kumlaki bwana harusi ni mfano wa kanisa. Katika Ufunuo, watu wa Mungu wanasemwa kuwa wageni katika karamu ya harusi. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19 na ile aya ya 9. Ikiwa wao ni wageni, hawawezi tena kuwakilishwa kama bibi harusi. Kristo, kama alivyotajwa na nabii Danieli, atapokea kutoka kwa mzee wa siku mbinguni mamlaka na utukufu na ufalme. Ataupokea Yerusalemu mpya, makao makuu ya ufalme wake, ulioandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Danieli sura ya 7 ya 14, Ufunuo Yohana 21 na ile aya ya 2. Baada ya kupokea ufalme, Yesu atakuja katika utukufu wake kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana kwa ajili ya watu wake wanaostahili kushiriki katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, itakuwaje nitakapokula chakula pamoja na Yesu peke yetu, mimi na yeye? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.